Bwana Shetani, mambo vipi?
Aisee, mambo poa, namshukuru Mungu. Nipo hapa shabiki wa Yanga kindakindaki, naipenda Yanga kikweli kweli. Yanga ndio maisha yangu kabisa kabisa kabisa. Nishakufa, nishaoza. Niko lazima nipoteze ndugu, nipoteze kila kitu, niko lazima nitolewe kafara na Yanga nife ili Yanga ende mbele.
Bwana Shetani, mbona ongea maneno magumu sana?
Sio mambo magumu. Yanga mimi ngona mfano kama mimi babangu ananipa nini? Sikaniza kamaliza. Lakini Yanga inanifurahisha mimi. Kuna siku nyingine wake zetu wanatuuzi, watu tunadaiwa makausha damu. Lakini hata kutafuta 50,000 kwenda ukala bata na mtoto hatuna. Lakini Yanga inavyofanya vizuri, mimi nafurahi. Mimi maisha yangu nimewekeza Yanga. Yaani mimi niko lazima nitolewe kafara, niwe ndondocho, nitoe udenda kabisa. Yaani Yanga ende mbele.
Shetani bwana. Tuenze sasa kwenye mchezo wa MC Alger, mchezo ambao unafanyika kule nchini Algeria. Mmezinduka Namungo kule kusini kwenye mchezo wa ligi kuu, ndo mmezinduka mazima au ndo mnatia maji tia maji?
Kwanza nataka niwaambieni wana Yanga, Yanga anafanya vizuri ugenini. Yaani Yanga tuliweka rekodi kufanya vizuri ugenini. Ila upande wa pili Makoro wao ugenini wanafanyaga vibaya. Misimu minne iliyopita Simba anatolewaga kuwa hatua ya robo, haingii nusu kwa ajili ugenini ndo anakuja kufeli. Lakini Yanga ugenini inafanyaga vizuri. Kwa hiyo nina imani nikiingiza kikosi kule Uarabuni lazima jamaa afariki goli 2-3 kwa kuwa nina rekodi ya kufanya vizuri ugenini. Sio umenielewa hapo? Kwa hiyo wana Yanga, kaeni mkao wa kula. Tunaenda kufanya vizuri na tunachukua pointi zetu tatu tunarudi hapa Dar es Salaam. Kwa kikosi changu kilivyo kizuri. Yao Kouassi yuko pale. Mtu mrefu kuliko mtu wa umeme, Boka. Yuko pale. Utaniambia nini? Yanga raha.
Mtatoka kweli?
Na narudieni tena. Watu watazameni tangu Yanga aanze kucheza shirikishi za CAF. Tunafanyaga vizuri ugenini.
Kwa nyumbani nyinyi mnapigwa pigwa.
Na ugenini. Na ugenini na popote, lakini Koro ugenini waga anafungwa. Tukiangalia na Aseki kwenye shirikishi miaka mitatu iliyopita anafungwa fungwa tu ugenini. Lakini ndio maana kuna msemaji mmoja alikuwaga ni wa Simba aishakwambia kwa Mkapa hatoki mtu, lakini ugenini anatoka mtu. Manara kipindi anaitumikia Simba alisanena kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, lakini ugenini tunatoka mtu. Ndio maana Simba endagi nusu. Kwa ajili gani? Inaferi kule. Lakini da Yanga Africa, timu kubwa, timu Adam, timu baba, timu bingwa, timu yenye kibali cha Mungu inafanya vizuri ugenini na nyumbani.
Mbona nyinyi mnapo zungumzia timu yenu lazima kwanza mzungumzie Simba? Maana Simba ndio kipimo chenu.
Siku zote adui muombe njaa. Mungu aliumba vilivili, Adam na Hawa, mbingu na ardhi, Simba na Yanga, yote vimeletwa na Mungu. Lakini ili Yanga tufurahi, tunataka kuona Simba inapasuka pasuka ovyo ovyo, yani ndio la yetu sisi. Simba inavyofanya vibaya sisi ndio la yetu, yani ndio chakula kinaingia, ugali unaingia. Kwa mfano kama ile mechi ya juzi Simba kashinda kwa penalty, tumeumia wana Yanga. Kwa tunataka Simba afungwe, shirikisha yani asende kokote. Japo serikali inatusii tuombeane mazuri, lakini hakuna mwana Yanga anayeipenda Simba ende mbele.
Tunaenda kuangalia mchezo dhidi yenu kule Algeria, dhidi ya MC Alger. Lakini Simba nao wanacheza dhidi ya Constantine. Nani atarudi na furaha Tanzania baada ya hizi mechi mbili kati ya Simba ama Yanga, nyinyi au Simba? Nani atarudi na furaha katika ardhi ya Tanzania?
Furaha watu wa kijani watarudi na furaha, njano itarudi na furaha, lakini wekundu watakuja wanalia tena No, achana na ya nyuma.
Mipigwa na Al Hilal.
Al Hilal kanifumua, nilikuwa sijaingia kwenye nini mfumo, nilikuwa sijakaa sawa. Sasa hivi Yanga huyu kocha aliyokuja aliyeletwa na Mungu, ukimwangalia vizuri kwenye kiuno amepigwa muhuri na Mungu.
Wenzenu anawaambia kwamba hiyo kocha Christmas Hali mtakuwa mmeshamfukuza kwenye mechi za kimataifa, maana mtapoteza zote.
Hayo ni maneno ya wakosoaji. Kocha yuko vizuri, angalia alivyocheza kati ya na Mungu na hapo. Unaona kikosi kimeshambulia na kuzuia. Unaona? Kwa hiyo ina maana kwamba tutarudi na furaha. Lazima afe huyu Mwarabu. Hii ni Yanga. Lazima anakufa, na hakikishieni. Na baadaye nitaweka hadi. Lazima atakufa.
Wanasema ahadi zako timizi.
Lazima, sio mimi, ni uoga wao wa kuogopa serikali. Lakini serikali sina iombe singilie. Ni uoga wao. Mnandi mwenyewe ni simuone Mnandi ile nilioga na William. Nishawaambia wanikate kichwa afu hicho kichwa kipige penalty. Mnandi wao naogopa kufungwa. Kata kichwa, serikali haitaingilia. Si nimeiona serikali ukiombe na kusikiliza. Tukufe ndio tuletea amani. Mpaka leo tuna amani ya kutosha. Unaona? Kwa hiyo narudia tena, lazima tuje na furaha. Hii ndio Yanga.
Wanasema Dube hafanyi chochote na sio tishio tena ndani ya safu ya ushambuliaji ndani ya klabu ya Young Africans.
Kuna kitu kimoja kinaitwa bahati. Dube anacheza mpira mzuri, lakini bahati imemkataa kwa muda. Hata zisikii vile vile. Lakini Dube akija kupata bahati itakuwa vizuri. Unajua kuingiza kwenye nyavu ni kitu kingine. Nyavu zile migoli ni mikubwa, kapira kadogo kuingia ni ngumu. Lakini Dube ana bahati msimu huu. Sio kusema ajui, ana bahati haijamdondokea. Hadi Aziz Ki imemkataa. Lakini
Wanasema akawapigia magoti viongozi wa Azam FC ili labda wafungue miguu yake aanze kufunga.
no, uchawi haupo. Mungu yeye ndo anaotakasa miguu.
Wanasema ile ni laana, alitoka vibaya Azam FC.
Hakuna cha laana, bahati tu. Azam wana nini? Kwani Azam wao wanapendwa na Mungu? Kwani yeye asiende kuomba? Yaani kwa kifupi Dube bahati imemkataa. Lakini bahati ikija kufunguka, Dube ni mchezaji mzuri. Hakuna mchezaji kama Dube. Dube ni mtu wa kucheka cheka. Yaani yeye ni furaha, utafikiri ni mjukuu wake JK Kikwete. Muda wote tu ni furaha, hata tabasamu tu yani. Toto yule nimemtoa Azam. Yuko vizuri. Raundi ya pili kwenye ligi. Wallahi wa billahi asipofunga magoli zaidi ya 30, unitoe jicho langu au nitoboe chunusi na pini. Kwa kuwa mimi na machunusi mengi humu. Chukue pini wanitoboe chunusi. Dube mzunguko wa pili asipofunga goli 30.
Haya, twende Algeria. Utashinda goli ngapi kule?
Algeria naye tuko kwao, yeye ana mapanga na mashoka, najua atanizuiaje. Goli ni moja linaingia kipindi cha pili. Dakika anakufa.
Mnafungwa nyinyi, anafungwa yeye.
Unajua ataweka goli nani?
Wewe ujasiri wa kusema anakufa unatoa wapi wakati Benjamin Mkapa umepigwa bao mbili?
Tuangalie Yanga inayoyafanya. Yanga ni kubwa. Unavyoangalia timu tano Afrika kubwa. Ya kwanza ni Yanga, ya pili inakuja Al Ahly. Ya su ya ngapi yani? Timu ya mwisho kabisa ni Simba.
Simba mwenzao akachukua alama tatu pale Benjamin Mkapa.
Sasa shirikisho nalinganisha na klabu bingwa. Sasa kule watu mtu ana risiti.
Sasa unapigwa nyumbani.
No, sikiliza basi, tofautisha mtu mrefu na mfupi. Mi Yanga mrefu, Simba mfupi, gorofa na nyumba ya kawaida, gorofa gorofa tu. Sasa Simba atia shirikisho.
Sasa wewe ungekuwa mkubwa si ungeshinda Benjamin Mkapa?
Nakwambia hivi.
Ndivyo mashabiki wa Simba wanavyosema, ungeshinda nyumbani.
Nakwambia timu zote giant, hizi timu zilizopita zote zimefeli. Yanga imefeli, Simba imefeli. Sasa goli la penalty na hili goli. Timu zote giant.
Lakini wale jamaa walipata penalty lakini kama la kadaka.
Hakuna Simba kabatisha tu sasa teba. Akafunga nani? Kibu. Kuna nini mle? Yaani goli la penalty hadi Shilole akivaa pensa akipiga goli linaingia. Suka amenila hadi Paula Kajala anaweza akalifunga. Hadi Jacob yule aliimbaga ile nyimbo ya heya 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 na hilo umbo lako la njiti utahangaika sana. Ting ting ting. Nakwambia koma kunifuatilia. Na yeye akivaa pensi goli la penalty analifunga. Sasa unajitapa na goli.
Sasa wenzao wanasema mbona wale FC Bravo walishinda kufunga lakini Awa akapiga bao kimiani.
Sawa, mimi sijakataa, lakini goli la penalty halina mwenyewe. Kwa kifupi, washabiki wa Simba msianze kuvimba kwamba sisi tuna kikosi.
Wanasema mmeloa.
Hakuna kuloa. Yanga Yanga, Simba Simba, Simba bado ni ndogo, ndio maana iko kule kwa wale waliokosea, watu wanaorisiti. Yaani baada aendelee na sekondari anarudi la pili. Ni Simba koro. Yaani hiyo ni timu ambayo hata kafa hawaijui ile. Yaani wanasaini tu mradi shirikishi.
Wanasema ahadi za kupigwa goli tano mechi tano mfululizo hizi ziko pale pale. Wanasema na Mungu basi mlifufuka tu.
Nani? Simba nani? Yanga afungwe tena? Na nani? Yanga ilivyokuwa nzuri.
Wanasema MC Alger lazima wapige.
Mungu toba uliumba mbingu na ardhi. Ya Rabbi Allah Aziz Ki. Paja moja la yao kwasi sasa sana mapaja yote ya wachezaji wote wa Simba. Kuna nani pale? Yaani mna mtu mmoja anaitwa Boka, ishaye kukimbia kutoka hapa mpaka Zanzibar na mguu na karudi dakika 30. So comedy. Simba pale hakuna mchezaji. Kibu Dennis mwenyewe kachoka. Tukija tukamwangalia nani huyu Shamaroni. Shamaroni yani kashaisha na vidonda vya tumbo.
Mbona wanasikia hawa wachezaji nyinyi mnawataja, nyinyi mnawatamani, mnawamezea mate ili kesho watemwe nyinyi msajili kama mlivyofanya Chama na Jonas Mkude.
Simba pale kuna nani? Kuna nani Simba? Simba unaweza ukampata mchezaji kama ya nani yani huyu hapa nochomekea kwangu. Unaweza ukampata. Simba unaweza ukampata mchezaji kama Mzize. Noeva, yani tofautisha mbuzi na ng'ombe. Ng'ombe analia mo, mbuzi ni tofauti. Yanga ni ng'ombe bana. Simba ni mbuzi. Ng'ombe na mkia mrefu, Simba na kimkia kifupi. Watofautisha mwanamke na mwanaume bana. Hii ni Yanga. Yanga ndio wananchi. Unavyoongelea Yanga unaongelea wananchi, Simba unaongelea makoro. Unajua maana ya makoro?
Wanasema ndio maana amemfukuza mpaka Gamondi kisa tu kupigwa mechi mbili mfululizo. Wanasema huyu kocha mpya basi Christmas hadi mtamfukuza kabla hata haijafika tarehe 24.
Kocha afukuzwi na anaenda kuishinda hii mechi. Huyu ni kocha ambao wana muhuri wa Mungu. Waende wakamwangalia kwenye ubongo pale. Mungu kampiga muhuri, nendeni duniani ukaisaidie Yanga. Hivyo unajua timu zote duniani Yanga ndio kenye kibali cha Mungu.
Haya, unatoa hadi gani?
Sasa nataka niwaambieni ukweli wana Yanga. Sikilizeni makoro. Mnandi naweka hadi William Wakoro, wallahi wa billahi wa rasuli, na hapa kwa jina la Mungu, na inueni kidole changu cha kulia, ngoja cha kushoto nikiache. Na inueni kidole changu cha kulia. Naitwa Idrisa Zakaria Kaimba Baba Rabiat au mtoto wa rais. Wallahi na hapa, wallahi wa billahi hadi iende. Nisiposhinda goli moja kipindi cha pili, naomba washabiki wa Simba wasiniogope, wachukue kisu. Kisu kile kirefu. Hicho kisu wakinoe. Wakinoe Munandi akinoe, William wa Simba inoe. Kwanza testi kwanza, wakate ndizi shwa shwa, alafu wanivue nguo zote mbele ya mamangu mzazi. Mamangu mzazi awepo. Wanikate kipande hiki kimoja cha kalio hiki, wakinikata cha pili na washtaki. Narudieni tena, nimeweka hadi ya kukatwa kipande kimoja changu cha kalio hiki. Wanivue nguo zote mama yangu mbele ya umma wa watu, mama yangu awepo na mwanangu Rabiat awepo. Wachukue kile kipande changu cha kalio, shanga shwanga shangwa shangwa, wakitoe, alafu waende wakitonga kwenye kinu, wakipelekee mbwa wa Mwijaku itafune. Mama yangu akisema omwana wange bamushara kipande kyenyo bamushara kofi. Mwanangu Rabiat akisema baba yangu bamushara bojo bamushara kofi. Mke wangu akisema chonke kipande chongo bamushara mshaija wange bamushara kofi. Na nilikuwa nasemaje? Nilikuwa namuomba kamanda wetu Jumanne Muliro anayetuletea amani Dar es Salaam. Dar es Salaam ina amani ya kutosha, hatufungi maduka, kuna amani, vita vipo, kila kitu kiko sawa. Jumanne Muliro mmoja ni sawa na makamanda 10,000 wa Kimarekani. Mwenyezi Mungu mbariki kamanda Jumanne Muliro, kuliko kupigwa ngumi na Jumanne Muliro, bora upigwe pisto. Ila kamanda wetu ukisikia kwamba Baba Rabiat wamemkata kipande kimoja cha kalio, naomba hili swala usilingilie tena, wasifiwe ambao watimize ahadi. Hiyo ni hadi kwenye mipira hiyo. Mambo ya serikali yawahusu, muache kabisa. Kama sitafunga hivi kule,
Shetani wanasikia wana Simba.
nakwambia, na usipotimiza hii ahadi na watemea mate Mnandi na yeye awepo kwenye hili swala. Huyu aliyoimbaga nani huyu hapa? Tundamani Simba kindakindaki anayopenda Simba kuliko mamake mzazi na awepo. William Wakoro na yeye awepo mbele ya mamangu mzazi. Mama yangu mzazi akisema omwana wange bojo ba msharenyo, omwana wange ba msharenyo, kofi. Mtoto wangu Rabiat akisema baba chonka baba ba mshara ba msharenyo kipande kyenyo, kofi. Mke wangu akisema jameni, mme wangu sasa atakuwa anatingisha na nini kuja nini kupata balance, jonka bojo mshaija wange, kofi. Kama sitashinda hii mechi, mimi nimeshamaliza, mimi nishaangalia kila kitu Baba Rabiat, yani lazima tunakuja na pointi zetu tatu, mtu anakufa.
Wale shetani.
Ila Koro anaenda kupiga pacha kule. Wallahi wa billahi nife kafiri, isipokuwa pacha wachukue kawa ya moto wanimwagie kwenye sikio. Waichemshe hiyo kawa. Ichemke, wachukue kidole kwanza wachomeke, wafanye William wa Simba ndo afanye hivyo. Alafu na Mnandi yule ubaya ubwela yule anaoipenda Simba kuliko baba yake mzazi, wachukue hivi. Alafu wachukue ile sikio wanimwagie kawa ya moto kwenye sikio. Alafu wanizibe na mdomo. Na serikali isingilie hilo swala.
Shetani umetoa ahadi nzito sana.
Nakuambia sio hadi nzito, waache uoga, lazima wabomolewe kule. Ni suruhu, yani moja moja au pacha pacha. Ila mimi Yanga kipindi cha pili nafunga goli hili, zuzua Pacome pa, tutashangilia mpaka tutazimia.